Ngoja nikuelekeze kitu kimoja, tusije tukagombana. Ndio nakuelekeza tusije tukagombana. Kwani huyo mtoto wa mama yako mdogo? Ndio nakuuliza wewe, huyo mtoto ulizaa na shangazi yako? Sasa kwa nini mtoto wangu mimi wewe uje unikipangia majina ya familia yako? Kwa nini? Tuelewane, nishasema mwanangu mimi haitwi jina lolote la familia yoyote. Kwa nini unahisi mimi sina ndugu? Au mimi sina ukoo? Kwa nini sijataka kuitwa jina la ukoo wangu? Mpaka ukaja kuniambia sijui aitwe jina la babu yake ili iweje? Babu yako si mlevi yule? Babu yako mlevi mwanangu aweza kalisi tabia za ajabu, majina anaumba, acha ushenzi wewe. Huyo mtoto ataitwa Alvin, kwenu hakuna, kwetu hakuna, ndo jina lake la kwanza. Ataanza na matatizo yake mwenyewe. Biashara ya kulisisha watoto majina walisi tabia za ajabu staki. Tutagombana. Nakwambia ukweli tutagombana. Awe mwite hilo jina unaotaka afu uone mshenzi. Wewe unataka mtoto awe na tabia za ajabu? Babu yako mlevi anakula ugoro yule mshenzi kabisa, anapenda kupigana bila sababu za msingi. Mtu gani nyumbani anapotea, anaweza kakata miezi mitatu asionekane. Unataka mwanangu awe hivyo ili aje kumtesa mkewe? Acha mambo ya kishenzi wewe. Acha stori za kitoto mwanangu. Mbona kuna alafu watoto wa kiume waweza wakamaindi vitu vidogo kama hivyo.
Yaani ungekuja.
Mtoto wa kiume vitu vidogo una mind nini sasa? Mimi nimekuelekeza kitu gani ambacho unashindwa kuelewa kama mtoto wa kiume? Una mind vitu vidogo kwa sababu gani? Mwanaume mwenzio yote anapoongea lazima uelewe. Uwezo ukamaindi vitu vidogo wakati wewe mtoto wa kiume. Wanaume kuna jinsi ambavyo tunaelewana, tunasikilizana. Mimi nimekutana na watu ambao wana mioyo, wanaume tunakaba. Uwezo ukakaa tu ukaogopa vitu vidogo.
Ah, hapana. Mimi na mind sana. Mimi vitu vidogo. Na kitu hapa kaba sina. Na roho mbaya na nitakuja nikupige sikujui kabisa. Utalia kaka. Unaona ndio? Bora huyo mimi na mind vitu vidogo sana. Toka. Toka kaka. Hapo kuna toka, toka wewe, toka.
Nimekutana na watu kama wewe tu. Yaani wana mind vitu vidogo kweli kweli.
Ha? Yaani kwa kile miogo ndo analeta machizi. Wewe utakuja kulia wewe.
Ah, mwanangu unalala sana mwanangu, unalala sana.
Nimelala wapi bwana Nanga?
Ah, maisha haya kama unajihisi wewe una hela, basi toa taarifa ili madili yaende kwa watu wengine.
Unajua tena asubuhi. Hela sina, hela sina, wewe nielekeze tu, mimi hela sina.
Sasa mtu unakaa unapambania dili ambao unajua kabisa mtu yuko busy kalala bwana, dharau hizo. Sikia hapa Gembe mimi amenicheki.
Hela sina bwana.
Ameniambia kuna mchongo. Sijui unaelewa, ndio maana nikasema kwanza ngoja nije hapa nikuulize mchongo wa 300,000 unafanya ufanye?
Ah, nafanya.
Unafanya?
300,000 nafanya.
Basi hiyo haina noma kwa sababu issue yenyewe si ilikuwa na nini tu? Matofali yale.
Unabeba.
Kubeba tu matofali na sio mbali, unatoa hapa unapeleka kwa hapa, yako mengi. Ila yako sio 1500, sio 2500, unabeba hapa unapeleka kwa hapa.
Ah.
Wanajenga maeneo yale yale. Yaani kama saidi ya fundi, ila 300,000 ukimaliza kuyakusanya yote matofali kuweka sehemu moja pale.
Hamna shida hiyo Nanga, hamna shida hiyo.
Au sio? Basi hilo limeisha, hilo limeisha.
Nafanya.
Sema sasa hapo mimi ganji yangu napataje? Kwa sababu unajua mjini hamna cha bure.
Mimi nitakupoza.
Aso kupozana hapo natakiwa uniambie mimi nachukua shilingi ngapi ili mimi nichukue kabisa nikupe lako kamili.
Si 300,000? Basi hapo wewe chukua hata 50,000. Wewe si mwanangu.
Bali mimi hapo nachukua 50 na Gembe alotoa dili nampa 50. Hapo nakuwa 50 50 unakula 200.
So mbaya, 200 so mbaya hiyo, so mbaya.
Unakula 200 hapo. Hapo inakuwa unyama kwa sababu pale gari iloleta ile pale nayo inatakiwa hela itoke mle mle. Sema wale tuliongea nao kwenye 120,000.
Watu wa gari.
Watu wa gari, matofali yalikuwa mengi yale. 120,000 kwa hapo inakuwa kama 80, 80 unaishi nayo. Ni unachukua hapa unaweka hapa. Sio sehemu kusema labda utachoka. Hapa kwa hapa tu.
Wapo yani gari elfu mimi napata 80,000.
120,000. Huyo mtu unakula 80. Si hapa kwa hapa, yani unachukua hapo unaweka hapa, unachukua hapo unaweka hapa. Simple. Wale madogo tu wale ambao walikuwa wanatusaidia saidia mpaka kuhesabu sifa wale unawapoza 30,000, unakula 50 yako. Hapo inakuwa unyama.
Kuna madogo tena wanasaidia.
Kuna madogo pale unawapa 30,000. Watu walikuwa wanahesabu hesabu matofali, walikuwa wanaangalia usalama pale. Unawagea hiyo hapo inakuwa utawala. Sema pale tofali moja likivunjika wanakata buku mbili. Pale tofali moja na pale amevunjika matofali siku matofali 10 alivunjika pale. Kwa wamekata 20,000 pale.
10.
Kwa hiyo kuna kama 30,000 ya kwako. Wapo unapiga tu. Hayako mengi, sio 2500, sio 1500, unabeba tu unaweka hapo. Kwa hiyo kuna 30,000 pale. Hiyo 30,000 unaishi nayo.
Fresh fresh, mengine yamevunjika vunjika umesema fresh.
Hayo yamevunjika, yamevunjika tayari ashapigwa mahesabu, ndio ile nakatwa tu kule 20,000 ile. Wewe unabakia na 30 hapo inakuwa dua. Sio unaelewa? Sema ndo kuna yule jamaa yule ambaye anachota maji huko.
Kwa ajili ya kuchanganya changanya simenti sijui nini yule. Yule alikuwa anamdai pale jamaa alioshusha tofali pale. Yule utamgea 25,000. Yule kwenye 30,000 utamgea 25,000 na mama chakula yule pale kuna washikaji walikula supu pale.
Kwenye hiyo 30,000.
Kwa hiyo utawagea 5,000 wewe malize sasa hiyo kazi. Utawagea 5,000.
Saa malipo anakuaje malipo?
Ila kwangu bwana.
Yesu! Jesus is Lord.
Ah, jirani kwema.
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Yesu! Aha, blaza Nanga.
Oye.
Naona udobi unaendelea hapa.
Ah, hamna hapa nachanganya changanya mchanga au nipige plasta, si unajua mwanangu. Nyumba ipendeze. Asante.